Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliponiteua alinipa mambo 10. Jambo moja kati ya mambo 10 aliniambia, Makonda, wewe umetoka familia maskini, baba yako hajasoma na mama yako ni darasa la 7. Ninakupa hii kazi ukawe sauti ya wanyonge na maskini wa taifa hili, ili usimame kwa niaba yao. Kwa niko hapa kwa niaba yake kufanya kazi aliyonituma ya kuwasikilizeni na kuiweka kitimoto serikali ipate majibu ya changamoto zenu. Tumeamua kuileta maabara, tunapima, mnahudumiwa, mnasikilizwa, mnapata haki kwa wakati. Pale ambapo tutajiridhisha ya kwamba yako mambo yanafanywa vizuri, tutawapongeza viongozi wanafanya vizuri. Lakini pale tutakapobaini ya kwamba hampati huduma na stahiki mnazostahili kupata, chama kitachukua hatua. Na leo nimekuja kuwa sauti yenu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua meza kuu ni viongozi wetu, na nimefurahi kuona viongozi wa kimila sungusungu, na mimi ni mtoto wa hapa, nyinyi ni mashahidi. Tulieni tu, kilichonileta ni hapo. Anaweza akachukuliwa wa mwisho ukaachwa wewe. Shusha tu, shusha tu kwanza. CCM oye! Natambua uwepo wa viongozi wetu, viongozi wa mila, viongozi wa dini, lakini zaidi ya yote natambua upendo wa wanatabora, na upendo huo ni kitendo cha nyinyi kuja kufurika mahala hapa. Ningetamani mshike mkono mtu mmoja tumwambie asante kwa kumpenda Samia. Bwana mkubwa, ungekaa kidogo hapo. Mkoa huu mimi umenilea na mkoa huu mimi umenitunza. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyonisomesha, na mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyonilipia ada, na mkoa huu ni miongoni mwa mikoa iliyonisemea mema, na hata hapa nilipo ni mapenzi yenu kuniombea, kunitakia heri, na hatimaye Daktari Samia akaisikia sauti ya Mungu na akaitii, nikapata kicheo nilicho nacho. Hapa nilipo sistahili heshima hata kidogo, zaidi ya Mungu wa mbinguni na rais wangu Daktari Samia kwa kunipa nafasi na kunipa ulinzi na upendeleo. Hatimaye nimekanyaga Tabora. Baada ya kusema hayo maneno, sasa niko tayari kufanya kazi iliyonileta. Naomba mniletee microphone. Mwenye kero yoyote, tulia tu kwanza. Mnaelewa kazi yetu sisi kama idara ya uenezi, itikadi na mafunzo ni kuhakikisha kwa nguvu zetu zote tunakuwa sauti ya nyinyi wananchi. Lakini la pili, ili tupate picha kamili ya namna mnavyotaka mambo yaende, lazima tuwasikilize. Jambo la tatu, mfahamu fika katika nchi nyingi za Afrika watu maskini, watu ambao hawajaenda shule, watu ambao hawana ndugu serikalini huwa wanapoteza haki zao. Niseme niseme, watu maskini ndio wanaonyang'anywa ardhi. Watu maskini ndio ambao hawalipi fidia. Hao hao wakienda hata sehemu za huduma za umma Anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Hata akienda hospitalini anaambiwa dawa hakuna. Watu hao tulia. Watu hao ndio ambao chama kimeamua kuwa sauti yao, na leo hapa tutabanana hapa hapa. Kwa watumishi wa serikali, mnisamehe nikiwakera mkaninyima chakula leo, sawa. Nikiwakera mkanifukuza hapa, sawa. Lakini mimi nahamia upande wa wananchi kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan.